Kila mtu anayo zawadi ya kipekee aliyozaliwa nayo ambayo ni kipaji chake. Hata hivyo, watu wengi huishi maisha yao yote bila kugundua kipaji walichonacho. Hali hii huweza kuwafanya wakose mwelekeo, furaha na mafanikio wanayostahili katika maisha. Katika makala hii tutachunguza hatua kwa hatua njia tano muhimu za kugundua kipaji chako. Kila kipengele nimeambatanisha na wito wa kuchukua, ili unapokuwa ukifuatilia video hii uanze kujichunguza na kuchukua hatua za kweli. Hatua ya kwanza kabisa ya kugundua kipaji chako ni usisikilize sauti za watu wengine. Wakati mwingine watu wanaweza kukatisha tamaa kwa maneno yao au maoni yao yasiyo na msingi. Wengine watakudharau au kuambia huwezi. Lakini safari ya kugundua kipaji chako inaanza kwa kufunga masikio kwa wale wanaokukwamisha. Sikiliza moyo wako na si kelele za nje. Maisha yako ni yako na kipaji chako ni silaha yako pekee. Kwa hiyo katika kipengele hiki usisikilize watu wengine wanasema nini, kwamba hiki huwezi, hiki huwezi, hiki huwezi, hiki huwezi. Usiwasikilize. Sikiliza moyo wako unasema nini na si kelele za kutoka nje. Sasa katika hatua hii, chukua hatua hii. Andika maneno yote ya kukatisha tamaa ambayo umewahi kuambiwa. Kisha andika pembeni yake kitu kimoja kizuri ambacho unaamini kuhusu uwezo wako. Hii itakusaidia kubadili sauti hasi kuwa chanya. Hatua ya pili ni hii. Jiulize, ni kitu gani ambacho huwa unakifanya kwa urahisi zaidi? Swali hili ni rahisi na linaweza kuwa ni njia ya haraka kabisa ya kugundua kipaji chako. Ni nini ninachokifanya kwa urahisi zaidi? Fikiria shughuli au kazi unayoweza kuifanya kwa ustadi bila kulazimishwa. Kwa baadhi ya watu inaweza kuwa ni kuandika, kwa wengine ni kuhutubia hadhara, kwa wengine ni kufundisha au hata kuunda vitu kwa mikono. Ukiona unaweza kufanya jambo kwa wepesi bila kuchoka, kuna uwezekano mkubwa kuwa hilo ndilo eneo lako la kipaji. Sasa hatua ya kuchukua ni hii. Chukua kalamu na karatasi, andika mambo matatu mpaka matano ambayo kwako huwa ni rahisi sana kuyafanya kuliko watu wengine. Hayo yanaweza kuwa ni dalili za vipaji vyako. Hatua ya tatu ni hii. Uliza watu wanaokuzunguka. Wakati mwingine hatuwezi kukiona kipaji chetu kwa macho yetu wenyewe. Tunahitaji watu wengine kutuangazia. Waulize watu wanaokujua vizuri, marafiki wa karibu, wanafamilia, walimu au wenzako kazini au shuleni. Waulize swali hili: ni jambo gani unaliona nafanya kwa ubora wa kipekee? Maoni yao yanaweza kuwa ni dira itakayokuonyesha upande wa kipaji chako. Sasa hatua ya kuchukua hapa ni hii. Chagua watu watano wanaokufahamu vizuri. Watumie ujumbe mfupi, unaweza kuwa kwa mdomo, SMS au WhatsApp. Ukiwauliza, ni kitu gani unahisi huwa ninafanya vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote? Fuatilia majibu yao, yaandike na uanze kuyatafakari. Hatua ya nne ni hii. Angalia maongezi yako ya kila siku. Chunguza mazungumzo yako ya kila siku. Ni mada gani huwa unapenda kuizungumzia bila kuchoka? Ni nini watu hukusikiliza kwa makini unapokuwa ukiongelea? Kuna mambo ambayo ukianza tu kuyaelezea, sauti yako hubadilika, macho yako hung'ara na watu huanza kushawishika kukusikiliza. Kipaji chako kinaweza kujificha kwenye mazungumzo yako ya kila siku. Sasa hatua ya kuchukua kwenye hiki kipengele ni hii. Fuatilia kwa siku 3 mfululizo ni mada gani unazozungumzia mara mara kwa mara na kwa shauku. Halafu andika angalau mada tatu unazopenda kuongelea bila kuchoka. Hizo zinaweza kuwa ni dalili za kipaji chako. Hatua ya tano ni hii. Chunguza unachokifurahia sana kufanya. Furaha isiyoelezeka huambatana na kipaji cha kweli. Ni shughuli gani unaweza kufanya hata bila kulipwa chochote, lakini bado ukafurahia mno kuifanya? Wengine hupata furaha hiyo wanapopika, wengine wanapoandika, kutengeneza bidhaa, kufundisha, na wengine hata kuendesha midahalo. Kazi yoyote inayokuletea furaha ya dhati huenda kikawa ndiyo kipaji chako kilipojificha. Sasa hatua ya kuchukua hapa ni hii. Jiulize, ningependa kufanya nini hata nisipolipwa? Andika majibu mawili mpaka matatu, halafu jaribu kufanya jambo mojawapo wiki hii. Sasa ninapokuwa nikielekea mwisho wa video hii, naomba niongee mambo haya. Gundua kipaji chako ni zaidi ya maarifa. Ni hatua ya kiroho na ya kimaisha. Ni kuchukua uamuzi wa kujitambua, kujikubali na kujielekeza kwenye mafanikio. Kipaji chako ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni jukumu lako kukitambua, kukiendeleza na kukitumia kwa manufaa yako na ya jamii. Siku utakayokigundua kipaji chako, utagundua kwa nini ulizaliwa. Sasa napokuwa nikifikia mwisho kabisa wa video hii, naomba nikupe hatua hizi za kuchukua. Chukua hatua moja kati ya tano tulizozungumzia leo. Anza safari yako ya kujitambua kwa vitendo, na ukishajua kipaji chako, tuma ujumbe au comment kwa kusema nimekiona kipaji changu, ili niweze kutia moyo zaidi. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kunufaika na maarifa haya. Asante sana na karibu tena katika video zinazofuata.